Tuna imani ya kwamba tuko na rais mmoja katika nchi yetu ya Kenya na si mwingine ni Daktari William Samoei Ruto. Na hii Kilifi hakuna gavana mwingine, gavana ni Gideon Maitha Mung'aro. Na wale viongozi wote ambao wako ndani ya Kilifi, sisi tutashirikiana na rais kuhakikisha zile ahadi ambazo aliziweka katika taifa nzima zinafikia wananchi. Hiyo sisi ndio kazi yetu.
Mheshimiwa Rais, barabara kutoka hapa Mtwapa mpaka pale Malindi inatengenezwa ikiwa na dual carriage ya 7 kilometers kutoka hapa mpaka pale Kilifi. Katika barabara hii a new program inaendezwa inaitwa non-motorized transport. Itahakikisha wananchi ambao wanatembea hapa watakuwa na leni yao yenye watatembea. Tumeomba wale, kwa wizara yangu inawaomba wale wote wako na boda boda, tunaomba kwa heshima, ile njia wananchi wanatembea kwa mguu tuachie wananchi watumie hiyo, na sisi tutumie barabara na magari zile zingine, kwa sababu tunapoteza, Your Excellency, over 1,000 people motorist every year ambao wanagongwa kwa sababu hakuna njia yenye watu wanakanyaga kutembea. This new policy ni kuhakikisha ya kwamba barabara zote zinajengwa iko na non-motorized transport, na mpango yetu ni kuhakikisha hapo baadaye, mbali na kuwa na barabara ya kutembea kwa mguu, lazima pia tutengeneze njia ya baiskeli, ndio wananchi wenye wanatumia baiskeli wakuwe na njia yao ya kutumia baiskeli kutembea katika mabarabara zetu, sio hapa peke yake, lakini Kenya mzima as a national policy.